Hii ni T4B Skills. Kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu. Lengo la chaneli yetu ni kufundisha wewe namna gani ya kutumia platform mbalimbali. Na leo tumerudia tena na tena katika platform ile ya Alibaba. Watu wanauliza namna gani ya kununua bidhaa, namna gani ya kurudia. Mimi sijaelewa. Kwa hiyo nahisi nafundisha kwa njia rahisi sana na inatakiwa kila mtu inakuwa inampa mtu wepesi wa kuelewa kile ninachokifundisha. Alibaba ni nini? Alibaba ni sehemu ya kuuza bidhaa au ni platform ya kuuza bidhaa kutoka China. Kwa sasa hivi ishakuwa dunia nzima, lakini niseme kwamba base kubwa, watu malengo makubwa ni kutoka China. Kwa hiyo hii inakuwezesha wewe kununua bidhaa kutoka China kupeleka Tanzania. Vile vile kuna vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia ili kufanikisha hilo, kwa sababu supplier wengi hawawezi wakanunua bidhaa, hawawezi wakasafirisha bidhaa katika nchi yako, au kwa mzigo ni mdogo, hawawezi wakasafirisha kutoka China mpaka kwenye nchi yako. Kwa hiyo inatakiwa utumie agent ambao wanaita ni mtu ambaye anakusaidia wewe kusafirisha mizigo yako kutoka China. Sasa unafanyaje ili supply agent umpate agent na usafirishe bidhaa? Kitu cha kwanza ni kwamba ambacho unatakiwa kukifanya ni kwamba ni kuwa na agent nchini China, alafu unampa supplier yako anwani ya agent yako, agent yako anakusafirishia wewe bidhaa kutoka China mpaka Tanzania. Hiyo huduma inafanyikaje? Leo tukiwa tunadhaminiwa na Tanzua Express. Tanzua Express ni wanunuzi wa bidhaa kutoka China mpaka Tanzania. Vile vile wanakusafirishia bidhaa zako, wanakusaidia wewe kununulia bidhaa zako na kusafirisha bidhaa zako kutoka China hadi Tanzania. So wasiliana na Tanzua Express kwa huduma hizo hapo kwa namba hizo ambazo ziko hapo chini. Baada ya kuwa na akaunti yako ya Alibaba, ni vitu unawezaje kununua bidhaa mtandaoni? Ndio kitu ambacho watu wanajiuliza. Mimi nawezaje kununua bidhaa na inifikie bidhaa zangu? So ni kitu ambacho nishakiongea, lakini inabidi nirudie, nirudie, nirudie tena na tena. Ukiwa na swali au ukiwa na maoni yoyote, usisite kucomment, kuacha comment yako hapo chini. Kwa mfano ndio umefungua account hii hapa ndo web ya Alibaba. Mfano unataka kununua chair maybe. Chair maybe mimi nataka ninunue kiti kwa mfano, ndo hatua rahisi ambazo unaenda kuzifanya. Mimi nataka ninunue kiti, so utatafuta kiti. Okay, kitu unataka kununua ndo kama hicho hapo au hiki hapa, utaklik hii kitu ambacho unataka kununua. Kitu cha kwanza ambacho mimi nakushauri, angalia supplier kama wamethibitishwa. Hii hapa ipo. Na kitu cha pili, angalia maelezo ya bidhaa inasemaje. Kwa hiyo maelezo ya bidhaa yanakuwa yako chini. Angalia maelezo ya bidhaa kama haya hapa. Kwa hiyo unaweza ukasoma maelezo ya bidhaa kadri unavyoweza. Baada ya bidhaa hii kukuridhisha na wewe kuona kwamba okay, wameridhia, na vile vile hii bidhaa imenunuliwa, imepewa review mara 22. Kwa una uwezo ukanunua moja kwa moja, kwa sababu inatakiwa kwanza, kuna wateja, watu ambao wawekege bei directly. Kwa hiyo unatakiwa kwanza uongee na supplier. Kitu ambacho kinafuata ni kuongea na supplier kwamba mimi nimependa bidhaa yako, bidhaa hii nataka labda pisi 50, nasafirisha bidhaa hii Guangzhou, nina supplier. Kwa hiyo hapo jiandae kwamba uwe na namba ya agent wako, uwe na address au business card ya agent wako. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi kuhusu agent, wasiliana na Tanzua Express, ni watu ambao wanaweza kukusaidia. Kwa hiyo utachukua ile business card ya Tanzua Express unampa huyu, alafu unamwambia kwamba uniwekee shipping mark. Shipping mark unaandika jina lako na namba yako ya simu. Kwa hiyo Tanzua Express anapopokea mzigo wako, anajua kwamba huu mzigo ni wa mteja wangu fulani, kwa sababu wanakuwa tayari wanakuwa wana. So leo nataka nikakuonyesha jinsi gani sasa unaweza uka access ukaongea na supplier, jinsi ya kuongea na supplier. So narudia tena kukueleza hapa na hapa ni kwamba unapotaka sasa kumwandikia message ni vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia. Wasiliana na Tanzua Express kama agent wako akupe anwani ambako yeye unaweza ukampa supplier wako aipeleke bidhaa. Katika bidhaa ile unapompa ile anwani, mwambie supplier wako kwamba aweke na shipping mark. Shipping mark ni jina lako na namba yako ya simu. Supplier wako anapokea ule mzigo, anajua kwamba huu mzigo ni wa fulani, kwa hiyo atakuwa tayari kusafirisha kwenda Tanzania. Na kusafirisha, kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kupigia simu na unakuja kupeleka, unachukua mzigo wako kwa bei rahisi, kwa njia rahisi. Ukitaka kufanikiwa yoyote, wasiliana na Tanzua Express, namba zao ziko hapo chini. So kitu ambacho unakifanya, mfano nataka nikupe mfano namna ya kufanya. Hili ni njia rahisi kabisa ya kununua bidhaa katika mtandao wa Alibaba. Kwa sababu wewe masupplier wengi haweki bei moja kwa moja, au unatakiwa pate utaratibu, kwa sababu anaweza akaweka, mfano hapa ameweka bei mbili, kwa hiyo huwezi ukajua bei yake ni ipi. Kwa hiyo unaandika hello, mimi naweza nikaandika hivyo, sio lazima ujitambulishe. Unaweza ukamwambia is product still available? Swali la kwanza, I want to purchase 5 pieces and ship to Guangzhou. Supplier wako anapatikana Guangzhou, Tanzua Express Guangzhou. How much cost? Kwa unapokuwa umemwambia hivi, kwa nini nakwambia kwamba unamuuliza kama is still available, kwa sababu kuna bidhaa nyingine mpaka watengeneze. Na kwa nini nimwambie nataka kununua bidhaa tano, pisi tano? Ni kwa sababu huwa moja kwa moja supply, nataka niondoe ule usumbufu, kwa maana huwa supply moja kwa moja wanakuuliza kwamba unataka bidhaa ngapi, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi naonaga tu niende direct niulize, na wanakuuliza tena unataka kusafirisha wapi? Sasa naona ni usumbufu. Kwa hiyo mimi nachaga maelezo yote ya kufuru, ili akirudi kuja kunijibu awe anajibu kamili, sio tena aanze kuniuliza unataka kusafirisha wapi, no. Kwa hiyo mimi namuuliza hapa hii bidhaa inapatikana, kwa maana kwamba bidhaa nyingine inakuwa mpaka watengeneze. Swali la pili ni kwamba namuuliza kwamba nataka ninunue bidhaa piece tano, kwa hiyo kwa sababu yeye ataniuliza tu kwamba unataka pisi ngapi. Pili, nauliza kwamba nataka nisafirishe Guangzhou, kwa sababu naamini kwamba ataniuliza unasafirisha kwenda wapi, kwa sababu angalie cost, gharama nini. Kwa hiyo ninapofanya hivyo mimi nakuwa namrahisishia kazi. Na kwa hiyo hiyo ni baadaye akijibu kwamba yeye anakuwa anakuja kukupa majibu. Sasa unachokifanya mnapoelewana kwamba unaweza ukamwomba akutumie picha ili uone, akutumie accurate picha, sio hii ambayo ameweka ambayo imepigwa na photoshoot, akutumie ile halali ili uone, au video kabisa ambayo ameshika kwa mkono, uangalie bidhaa ina muonekano gani na ikoje ikoje, ikikufurahisha mwambie okay, mimi nimependa hiyo bidhaa, naomba uitume. Unamtumia address ya supplier wako. Unaweza kama ameshakupa business card, unamtumia business card, alafu unamwambia jina langu mimi hii uweke kwenye shipping mark, jina langu naitwa fulani, namba yangu ni fulani, kwa hiyo nitumie payment link. Anapokutumia payment link utaiona kwenye kufungua hapo, aidha payment link utaona kama mimi hapa nimeshaomba payment link ambazo sijazilipia, kama hii hapa nimeiomba leo, kwa hiyo hii hapa inasubiri mimi kuilipia, hata hii hapa. Kwa hiyo hivyo ndo payment link zinapokuwa. Kwa unaweza kuja kuangalia hapa kwamba zipo bidhaa ambazo hujalipia ni 13, bidhaa ambazo zinasubiria uziconfirm ni 2, bidhaa ambazo ziko kwenye shipping ni 3, bidhaa ambazo nimepokea. Kwa hiyo bidhaa ambazo zimeshakamilika ni 183. Kwa hiyo ni njia rahisi ambayo unaweza ukanunua bidhaa mtandaoni. Kitu cha muhimu tu ni kuwa na address ya Tanzua Express au wasiliana na Tanzua Express wakupe mwongozo namna gani unaweza ukanunua bidhaa. So hii ni T4B Skills. Kumbuka katika huduma zetu hii ni bure kabisa ambazo hutakiwi kulipia. Vile vile nakushauri kwamba ikiwa kwamba wewe ni mfanyabiashara na unataka kupata huduma iliyo sahihi na agent ambaye namuelewa, naelewa, nimeshafanya nao kazi, ni Tanzua Express. Tanzua Express inakuwezesha wewe kupata mizigo yako kwa muda mfupi sana, tena kwa gharama nafuu. Kwa hiyo watu ambao nawakubali kusafirisha mizigo kutoka China kwenda Tanzania, vile vile kutoka Marekani, kutoka Turkey, kutoka Dubai, Tanzua Express wako vizuri sana. Waone Tanzua Express, wasiliana nao, namba zao ziko hapo chini. Asante sana, karibu T4B Skills.